Mtazamaji, tukisalia na mada hiyo sasa tupate taarifa mseto kuhusu sherehe za madaraka kutoka kwenye kaunti tofauti. Maanake ni sherehe ambazo ziliandaliwa katika maeneo tofauti. Rais Uhuru Kenyatta aliongoza sherehe rasmi ya taifa ambayo ilikuwa inaendelea katika kaunti ya Nyeri, lakini kila kaunti ilipata kuendesha shughuli kama hii ya kuweza kuadhimisha siku ya madaraka. Kumbuka kwamba hii ni siku ambapo Kenya inaadhimisha miaka 54 ya kujitawala. Tupate mseto wa taarifa hiyo.
Sherehe ya madaraka katika kaunti ya Garissa imekuwa ya kufana. Mamia ya wakazi wamehudhuria. Gavana wa Garissa Nathif Jama amekashifu mauaji ya maafisa wa polisi ambayo yamekuwa yakitekelezwa katika kaunti za Mandera na Garissa. Vilevile, kamishna wa kaunti hii amewataka wakazi wenye taarifa zozote kuhusu wanaotekeleza mauaji hayo wapige ripoti.
Haya, sasa
Katika kaunti ya Kisumu, kamishna Maalim alikuwa na wakati mgumu kuhutubia wananchi kwenye sherehe za madaraka pale vijana walianza kumzomea kuhusu uhaba wa unga wa ugali. Maalim alifanikiwa kusoma hotuba ya rais baada ya gavana Jack Ranguma kuingilia kati.
imejaa kwenda Mombasa Maize Millers.
Viongozi wa Pokot Magharibi wameisifu reli ya kisasa iliyozinduliwa rasmi jana na Rais Uhuru Kenyatta na kusema kuwa ni mradi ambao utasaidia taifa.
Wasimamizi.
Sherehe za madaraka zilifanyika katika shule ya msingi ya Makutano. Viongozi waliohudhuria akiwemo gavana wa kaunti hiyo wamesema kuwa mradi wa SGR utasaidia jamii za wafugaji kusafirisha mifugo wao katika masoko mbalimbali. Gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae amepongeza Wizara ya Fedha kwa kuidhinisha mradi wa shilingi bilioni 2 za kujenga kituo cha kisasa cha saratani katika kaunti ya Kisii. Ongwae alisema hayo katika sherehe ya madaraka huko Kisii. Katika kaunti ya Embu, sherehe za madaraka ziligeuka na kuwa mashindano ya kisiasa. Kamishna wa kaunti hii Esther Maina alikuwa na wakati mgumu kusoma hotuba ya rais baada ya wananchi kuwazomea baadhi ya wanasiasa huku wakiwataka wengine wasome hotuba zao. Hatimaye katika kaunti ya Kajiado, Gavana David Nkedianye ameitaka serikali kuu kuongeza pesa kwenye serikali za kaunti ili waweze kufanikisha maendeleo katika maeneo mbalimbali ya kaunti. Akiwahutubia wananchi katika uwanja wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, Nkedianye amesema kuwa wananchi wanaoishi mashambani wamefaidika na miradi ya serikali kutokana na ugatuzi. Magongo, NTV.